Hadithi Anas mashhur ambayo inajulikana kuwa ni hadithu al-Isra wal Mi'raj. Mtume alayhi salatu wasalam alipazwa juu kwenda katika Mi'raj wakati alipokuwa anateremka, na hadithi ni mashhur nyote mnaijua. Tunataka kusimama katika hadithi hiyo katika funzo kubwa ambalo Mtume alayhi salatu wasalam anatupa kati ya haya mafunzo tunayozungumzia leo, shafaqa na mahabba na rahma ya Mtume alayhi salatu wasalam juu ya umma wake. Alipokuwa anarudi, Nabii Musa alayhi salam akamkabili Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, madha faradha rabbuka ala ummatik, Mola wako alifaradhia nini juu ya umma wako? Alitoa kitu gani kuwa ni amri juu ya umma wako? Faqala sallallahu alayhi wasallam 50 sala, Mwenyezi Mungu amenipa sala 50 fi kulli lailatin fi kulli yawmin wa layla, zinaswaliwa mchana, asubuhi na usiku. Faqala Musa, Musa akasema, irji ila rabbik fasalhu at-takhfif fa inna ummatak la tutiqu dhalik, rudi kwa Mola wako, nenda ukamuombe takhfif, nenda ukamuombe usahali, kwa sababu umma wako hawataliweza hilo la kuswali swala 50 katika kila usiku na asubuhi. Musa alijuaje? Musa anasema katika hadithi hii ya Anas, fa inni balawtu bani Israila wa jarrab wa khabartuhum, mimi niliwajaribu wana wa Israili, mimi nina experience na watu wa Israili, mimi nina elimu ya habari hii kutokamana na watu nilioishi nao ambao ni Banu Israili. Kwa hivyo najua haya maneno ambayo nakwambia ya Muhammad. Akarudi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila rabbih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea tano. Akarudi kwa Musa, qala Musa, imekuwaje? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Musa, hatta anni khamsan, ameniondolea tano. Akamwambia Musa alayhi salam kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, irji ila rabbika fasalhu at-takhfif fa inna ummataka la tutiqu dhalik. Na huku Mtume alayhi salatu wasalam anarudi kwa Mola wake, ya Rabbi khaffif an ummati. Haya ndio maneno anayozungumza Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya Mola wake, ya Rabbi khaffif ala ummati, ya Rabbi khaffif ala ummati, nifanyie takhfif juu ya umma wangu. Na kila anaposema maneno hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea tano mpaka zikabakia tano. Anasema falam azal arji'u baina rabbi wa baina Musa hatta qal ya Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Muhammad zilipobakia tano, ya Muhammad innaha khams salawat fi kulli yawmin wa layla, hizo ni sala tano zinaswaliwa asubuhi na usiku. Wa kullu salatin bi'ashr, na kila swala moja Mwenyezi Mungu anaihesabu kwa hesabu ya swala 10. Fadhalikum 50 sala, zimekuwa idadi imerudi pale pale, idadi 50 ambayo ilikuwa inaitaka mimi. Kwa hivyo swala tano ambazo Muislamu yaziswali leo katika hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hisabu ile ile ya 50 ambayo Mwenyezi Mungu ameifaradhisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuhesabia swala moja ya alfajiri 10, adhuhuri 10, asri 10, magharibi 10 na isha 10, imekuwa 50 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imetokamana na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, Allahumma khaffif an ummati, ewe Mola nifanyie takhfif juu ya umma wangu. Ameomba takhfif Mtume alayhi salatu wasalam kutokamana na huruma na kutokamana na shafaka aliyokuwa nayo juu ya umma wake salawatullahi wasalamuhu alayhi.